Swala hasa ambalo wanasimba wanalipigia kelele ni kwamba timu haifanyi vizuri.
Mm.
Timu Yusuf haiwezi kufanya vizuri kila mwaka unaondoa mchezaji unaleta mchezaji.
Mm. Kabisa. Mm. Mm.
Huwezi kutengeneza timu, let's say mfano mdogo, leo hii Simba walikuwa na wachezaji, mfano msimu uliopita walikuwa na MVP ambao tuzo hazijatoka, lakini alikuwa na mchezaji bora, goli 16 na assist 9 ambao ni Jean Charles Ahoua.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Kabisa. Yeah.
Anakuja
Mm.
coach, unabadilisha macoaches, unashindwa kumsikiliza coach aliyopo, labda anamtaka mchezaji fulani na fulani na fulani fulani, unamwahidi utampatia.
Mm.
Yaani ni bora mwalimu umwambie uhalisia, hatuna uwezo wa kumpata mchezaji fulani aje hapa.
Mm. Fulani, yeah. Mm. Mm.
Kama kuna uwezekano wa kumchukua mchezaji fulani akaja hapa na ukaweza ukamtengeneza, tuna uwezo wa kufanyia hiyo njia ya kumpata.
Mm. Mm.
Lakini mwisho wa siku viongozi wa Simba wamekuwa hawafanyi kile ambacho wanakiongea mbele ya makoches ambao wanawaajiri.
Mm. Mm. Mm.
Fadlu alivyoondoka amekuja Pantev.
Mm.
Pantev ambayo baadhi ya wachezaji alikuwa hawatumii, especially Kagoma, akawa anamtumia Nabi na Alassane Kante.
Yeah. Mm.
Mwisho wa siku kuna namna ambavyo timu ilikuwa haifanyi vizuri kutokana na approach na timu ambazo anakutana nazo.
Mm. Mm.
Amekuja Steve Barker, amekuja na falsafa yake, amesajili watu wake kina Libasa Gueye, kina Ismail Olivier Toure.
Yeah. Mm. Mm.
Maana yake wanahitaji adaptation, waingie kwenye mfumo, timu itengenezwe upya.
Mm. Mm.
Wale ambao uliwasajili pia ukumbuke hawapo tena.
Mm. Pengine umemwelewa vipi Mangungu kwa hiki ambacho amekizungumza kutoka moyoni kwake?
Mimi nadhani kama umemwelewa vizuri Murtaza anasema kila kitu kinaenda kutokana na uongozi, yani management ile from the top mpaka from the bottom, kuanzia juu mpaka chini. Management yote ndo inashughulika na technical staff na CEO. Tukumbuke CEO wa Simba yuko chini ya bodi ya wakurugenzi wa Simba, na bodi ya wakurugenzi wa Simba iko inaongozwa na Clatous Magoli. Maana yake bodi ya wakurugenzi ya Simba ndo ina facilitate duties zote kuanzia technical staff, wachezaji. Maana yake Murtaza Mangungu kwa jinsi ambavyo amezungumza ni kwamba yeye hawezi kuwa na power kama hakuna ile timu wa kutoka baina yake yeye na kwenda kwenye bodi ya wakurugenzi. Maana yake ni kwamba hawezi kwenda kumfikia mchezaji bila kuwa na management yote ambayo imekamilika. Na hiyo amesema itakuwa sio utawala bora. Unapokuwa kiongozi unatakiwa uende ngazi kwa ngazi, step kwa step. Mwisho wa siku nadhani mashabiki wa Simba wanatakiwa wajue kazi ambazo wanazifanya Mangungu, kazi kubwa hasa ambazo wanazifanya Mangungu ni kitu gani hasa.
Mm.
Yeye kwanza huwezi kusema ukakaa ukasema yeye anahusika na usajili, anamsajili nani?
Mm. Kabisa.
Anamsajili nani? Yeye hawezi kuleta scout, yeye hawezi kumleta coach.
Mm. Mm.
Yeye jukumu lake ni kuchukua matatizo upande wa wanachama na kuyapeleka kwenye bodi ya wakurugenzi.
Mm. Mm. Mm.
Bodi ya wakurugenzi ndo itachukua sasa yale ambayo amezungumza upande wa wanachama na kuyafanyia kazi.
Mm.
Mwisho wa siku kila kitu kinatakiwa, kila mshabiki na mwanachama wa Simba ajue majukumu yake.
Kabisa. Mm. Mm.
Yaani kitu ambacho amekizungumza Murtaza Mangungu, ukienda kiharaka haraka ama ukatumia pressure ambayo anaipata Simba kwenye matokeo, mwisho wa siku hautamuelewa.
Mm. Mm.
Lakini amezungumza vizuri vizuri sana, ambayo haihitaji mtu kurejea rejea kutokana na yeye jinsi ambavyo amezungumza.
Mm.
Yeye atamfikiaje mchezaji mmoja mmoja? Kwa sababu yeye huenda kuna vikao baada, let's say vikao vya board ama vikao ambavyo tunakutana ndani ya uongozi wa Simba ni mara 4 kwa mwaka.
Mm.
Mara 4, let's say wamekutana, wamezungumza vitu vingine hasa.
Mm.
Yeye amefikisha kile ambacho alitakiwa afikishe, lakini mwisho wa siku hakijatolewa ufafanuzi.
Mm.